Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Na mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, ikiwa ni siku nyingine nzuri tumekutana hapa, lengo likiwa ni kupeana habari ambayo inakuwa ni kubwa zaidi kwenye uwanda wa michezo nchini Tanzania, na kubwa zaidi kwa hivi sasa ni kuhusiana na jezi mpya ambazo Young Africans wameweza kuzizindua tayari kwa matumizi ya msimu wa mwaka 2024 2025 kwenye michuano ya ndani na hata michuano ya kimataifa, vile vile kwenye mechi za ndani na hata kwenye mechi za nje vile vile, kwa maana home and away new kids. Sasa kuna jambo ambalo limesemwa na mchambuzi wa soka nchini Tanzania Wilson Oruma kuhusiana na jezi za Young Africans. Sasa amesema kitu gani huyu mwamba? Kabla sija kujuza zaidi ni kwamba kama bado hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua ni wazi au unapitwa na taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa nazo basi bonyeza hilo neno na kwako litasomeka subscribed, ukiambatana pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili wewe unazipata taarifa zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Niite Swax ID na wakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Nikirudi kwenye ripoti ya kimichezo ni kwamba mara baada ya kuwa Young Africans wametoa jezi yao, kumekuwa na ulinganisho na jezi ambazo alizitoa mpinzani wake au mtani wake mnyama Simba, namna gani ambavyo zinaonekana, namna gani ambavyo ubunifu umetumika kwenye muonekano kuanzia rangi na maneno na mpangilio wa kila kitu kwenye jezi. Sasa kila mmoja amekuwa ana mtazamo wake, lakini kwa upande wake Wilson Oruma yeye ameamua kuweka wazi kabisa kwamba Simba Sports wametoa jezi nzuri, ila Young Africans wametoa jezi nzuri zaidi. Kiufupi ni kwamba ameonyeshea mikono Young Africans pamoja na mbunifu wao Bwana Sheria Ngowi kwa namna ambavyo amezidi kuonesha kwamba yeye ni mbunifu kweli kweli kwenye masuala mazima ya mavazi kwa takribani misimu mitatu hivi sasa mfululizo. Yaani tokea Sheria Ngowi apate kandarasi ndani ya Young Africans basi amekuwa akitendea haki. Wilson Oruma anaamini kwamba Young Africans kwa jezi ambazo wamezitengeneza itawasaidia zaidi katika kuzipush, lakini vile vile kuwatumia watu maarufu kwenye jezi hizo kuzitangaza, kama hivyo ameonekana msanii Diamond Platnumz akiwa anazitangaza jezi hizo akiwa amevaa hapo, wakiwa wanacheza na wachezaji wengine. Yes, na kina Stephane Aziz Ki, unamuona pale Dickson Job, unamuona Prince Mpumelelo Dube pamoja na warembo wengine ambao ni models nchini Tanzania. Maanake ni kwamba kwenye marketing strategy pia ya Young Africans wamejua ni namna gani ya kufanya jambo lao liwe kubwa zaidi. Simba wao jezi zao walizitambulisha kwenye hifadhi ya Mikumi pale Morogoro, lakini Young Africans wao wameamua kuzitambulisha kupitia watu maarufu. Ukizingatia pia Diamond Platnumz kwa hivi sasa na ngoma lake la Komasava anafanya vizuri zaidi pia. Kwa hiyo kwenye kupush jezi kuna namna ambavyo nao pia atakuwa wamefanikiwa. Wewe una maoni gani? Ni uzi gani ambao unaona ni mkali zaidi kati ya ule ambao Young Africans wameutoa na ule wa Simba Sports? Niandikie kwenye eneo la kutolea maoni hapo na ujumbe wako nitausoma na mambo yote yatakuwa vizuri zaidi. Asante sana.